Na kiukweli ni kwa mara ya kwanza tunakutana na adhabu kama hizi hususan kwenye mashindano haya ya kimataifa, lakini inaonekana kwamba tayari malalamiko yaliwahi kwenda kule na imekuwa si mara ya kwanza ama mara moja vitu kama hivi kufanyika, na ndio maana taarifa imenukuliwa kwamba Tanzania imekuwa imelalamikiwa zaidi hususan kwenye majibu ya Uviko 19, lakini vyumba vya kubadilishia nguo, kesi ambazo si ngeni sana. Hata sisi kwa timu zetu zinazokwenda nje zimewahi kukutana na changamoto kama hizo, lakini mwisho wa siku wanasema anayefumwa na mboga si ndio aliyeiba, si ndio maana yake?
Mwenye kudhibiti ndio huyo huyo ambaye anashika.
Adhabu imekuja, mwenye dhibiti ndio huyo ambaye anashikwa.
Nafikiri nadhani hili tumekuwa tukilizungumza hapa mara kadhaa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao sio muumini sana wa aina hii ya mpira, japokuwa pengine taratibu barani Afrika zimekuwa zikipindishwa kiasi kwamba hii imekuwa kama sasa ndio formula kwamba kila mmoja anapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani anajaribu kutumia kila aina ya mbinu ambayo anadhani itamsaidia kupata matokeo ili aweze kupata kile ambacho anakihitaji. Hilo nadhani limekuwa likifanyika katika maeneo mengi. Nafikiri ifike wakati CAF watengeneze taratibu ambazo zitasaidia zaidi kudhibiti na kuliko kutengeneza mazingira ambayo yani kuna mianya ambayo inaruhusu haya mambo kutokea, halafu baadaye kuna hizi adhabu ambazo zinakuja kutolewa, adhabu ambazo nazo wakati mwingine zinatuweka njia panda, kwa sababu nafikiri kwenye kesi hii ya adhabu kutoka, binafsi taarifa za adhabu hizi sizionagi kama zinakuwa nyingi. Mara nyingi sana zinakuwa taarifa chache sana, watu wachache sana ambao huwa wanapata hizi adhabu. Japokuwa ukiangalia hivi vitendo vya aina hii ambavyo vimezungumzwa ni vitendo ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwenye mataifa mengi na ni mara nyingi imekuwa ikitokea Kwa hiyo unagundua kwamba kuna jambo linaonekana bado haliko sawa katika kudhibiti utokeaji wa haya matukio.
Kabisa.
Nafikiri muhimu zaidi kwa CAF, sehemu ambayo anatakiwa kuconcentrate nayo zaidi ni kuzuia uwezekano wa haya matukio kutokea kuliko kusubiri matukio yatokee halafu baadaye kuanza kuwaonyeshea baadhi ya watu vidole, ilhali unaona wanaofanya wamekuwa ni wengi sana na sio vitendo vya kuigwa kusema ukweli. Kwa sisi Tanzania nafikiri adhabu iliyotolewa inapaswa iwe funzo, sio tu kwa Young Africans ambayo imetajwa, lakini pia hata kwa vilabu vingine. Kama pengine uliwahi kufanya ukanusurika, tafsiri yake ni kwamba ipo siku inaweza ikafika zamu yako. Kwa hiyo ni sio kitu ambacho kinapaswa kufumbiwa macho, ni kitu ambacho kinapaswa zaidi kukemewa. Kwa hiyo kwangu mimi, rai yangu kwa CAF, wasimame zaidi kwenye eneo la udhibiti kabla ya kusubiria matukio yatokee alafu watoe adhabu.
Tunadhibitije, Njenge? Kudhibiti ni pamoja na kuweka hizi adhabu, kwa sababu makosa hayakwepeki.
Kweli.
Mpira wa Afrika, unajua shida leo kwenye mpira wa Afrika ni kwamba
Sasa hiyo ndio statement ambayo mimi huwa sitaki. Kwa nini kuwe na mpira wa Afrika Prima?
ukiogopa
Na kusiwe na mpira wa dunia.
sasa, kinachodhibiti ni kuweka adhabu kali. Yaani ukiweka adhabu kali na ufuatiliaji ukawa sahihi.
Ufuatiliaji hapo, eneo la ufuatiliaji.
Ufuatiliaji kwa mfano haya masuala ya COVID.
Ehe.
Wanapaswa kuweka utaratibu kwamba labda angalau uweke utaratibu wa kupima COVID. Usilete majibu ya COVID masaa 10 kabla ya mechi. Mnaweza mkaweka hizo sheria, lakini pia pakawa na mtaalamu ambaye ni delegates, anatoka mbali na kuja anachunguza, na baada ya hapo kuwe kuna uhuru wa mtu kwenda kupima katika taasisi nyingine za binafsi, kwa sababu COVID imekuwa ya changamoto kubwa sana.
Yeah.
Ukiacha COVID, kuna swala la vyumba. Vilabu vingi vinaogopa kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Ulaya hivi vitu hatuvioni. Kwa hiyo inabidi ikifika stage anakuja labda mtaalamu kabisa wa swala la kiafya, anapima, akijiridhisha kuna jambo haliko sahihi, mechi inaahirishwa, mtu anapewa alama 3, hatarudiwa.
Ndio udhibiti ambao sasa na mimi ndo ninasimama hapo. Huo ndio udhibiti ambao na mimi nilizungumza kwamba tusimame kwenye kudhibiti kabla ya kufikiria kutoa adhabu baada ya matukio. Yaani unawaacha watu wafanye wanavyojisikia, alafu matukio yashatokea, wewe ndio unakuja unaandika adhabu, kitu ambacho hakitusaidii. Tusimame humo sasa kwenye kuweka watu sahihi ili vitu vizuiwe kutokea kabla ya kufikiria kwenye ile eneo la
Pamoja na adhabu kali na Njenge. Adhabu zikiwa kali mtu haogopi. Alafu haijawahi kutokea reference Kwa mfano hili swala la COVID bado limebaki kuwa ni swala
Kwani nakupa mfano mdogo. Nakupa mfano mdogo wa kesi hiyo unayosema ya adhabu kali, adhabu. Hapa kwenye ligi ya Tanzania bara kuna matukio ya timu kutoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya viwanja
Yapo.
Sana.
yapo.
Yapo.
Na si kuna adhabu huwa zinatolewa ya
Nyingi.
Unadhani ni sahihi hizo adhabu?
sasa tunakwambia hapo kinachopaswa sio, yani usifocus kwenye kuitazama adhabu iwe kubwa kiasi gani. Focus kwenye kudhibiti hawa watu kwa nini wasiingie. Hayo ndo mambo ya msingi ya kuanza kuyaangalia kabla ya kufikiria kwamba eti hawakuingia vyumbani, piga faini kubwa, piga faini yani.
Kweli. Tuwape adhabu.
Kama ilivyokuwa kwenye ili issue ya kutokufika kwenye mchezo. Zamani timu nyingi zilikuwa zinajivunja akiwa anajua kwenye mchezo fulani hivi, nisipoenda nalipa labda milioni 3, nitanyang'anywa alama 3 kwa sababu hata nikienda nitafungwa. Ikawekwa ile sheria kwamba asiyefika kwenye mchezo husika unashushwa daraja. Ile tabia ikaisha. Kwa hiyo ifike stage hata kwamba mwenyeji wa mchezo unapewa wajibu wa kuhakikisha vyumba ambavyo anafikia mwenyeji wako viwe salama. Ikitokea tu kuna jambo lolote halikuwa sahihi na daktari akathibitisha kwamba vile vyumba vilikuwa sahihi, unanyang'anywa alama 3, unapoteza mchezo. Na ikifanyika mechi 2 mfululizo tunakushusha daraja. Havitojirudia hivi vitendo.
Havita, ama pia kufungiwa kutoshiriki mashindano kwa muda kwa miaka kadhaa.
Unanyang'anywa hata leseni.
Njenge, miaka 3 labda ama 4, iende mbali 4, kwa sababu mwisho wa siku unatengenezwa udhibiti.
Udhibiti sahihi Njenge ni adhabu kali.
Yes, bado na heshima mawazo yenu ya ukali wa adhabu, lakini bado mimi nasimamia zaidi kwenye eneo la kutengeneza mazingira ya kuepuka hivyo vitendo kabla ya kufanyika, yani kwa hivyo vitendo. Yani ni Priva alizungumza vizuri mwanzoni hapa kuhusiana na issue kama ile ya COVID. Kutoacha watu wafanye tu wanavyojisikia kwenye namna ya vipimo. Usimamizi wa maofisa wa CAF uwe yani uwepo kwa ukamilifu wake yani.
Strict.
Kwamba bwana hapa taratibu ziko hivi, hawa majibu yao haya yamechelewa, kama yamechelewa sio sawa, hamtakiwi kuwafanyia hivi, natakiwa iende hivi hivyo. Yani usisubiri ukawaacha wale watu wanakwenda wanasuguana, baadaye wenyewe mnakaa mna type tu pa pa bwana sasa
Watatu hawana, wanne hawana.
Yeah.
haikubaliki. Nafikiri tusimame humo kwa sababu lengo, unajua mwisho wa siku lengo sio kukomoana.
Ni kusaidia mpira pia uweze kusonga mbele.
Lengo ni kuusaidia mpira uweze kucheza.
Na
Unajua hata hii adhabu ambayo sasa hivi unaweza ukawa unaihisi kama sio adhabu kali. Kuna nyakati hii adhabu ilikuwa ni kali kulingana na mazingira ya vipato na nini.
ilikuwa ni kali.
Lakini pamoja na ule ukali wa hii adhabu bado tabia unakuta inakuwa haifiki mwisho. Tabia inakuwa ni endelevu. Ni kwa sababu tu kwamba pengine mtu anayawaza mengi sana. Anajua kwamba kama ni adhabu, hii adhabu mimi nitaenda tu kutumikia. Wakati mwingine mtu anapima faida atakayoipata iwapo atatengeneza magumashi atakayomfanya apate matokeo kwenye ile mechi. Basi anakuwa tena haangalii huko mbele adhabu vyovyote itakavyokuwa, potelea mbali. Kwa hiyo nadhani hapa CAF wasipache, yani wasiache hii room kwamba mpaka nakumbuka tulishawahi kujadiliana hapa Priva kwamba nani anakuwa anafanya nini, huyo daktari anayesimamia vipimo vya COVID anatoka wapi, inakuwa kuwaje. Nakumbuka tulishawahi kujadili mara kadhaa hapa matukio ya namna hiyo.
Changamoto inakuja hapa Njenge, masuala yote ya kiafya yanakuwa yako chini ya serikali ya chama husika.
Ya nchi husika.
Ya nchi, yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuingilia mambo yake ya ndani. Lakini kama CAF wakikaa chini na mataifa husika, kwa sababu yule ni stakeholder namba 1, serikali, wanakubaliana kwamba kwa maslahi mapana ya mpira wa Afrika lazima tuwe makini katika utekelezaji wa fairness kwenye masuala ya vipimo. Lakini si tu kwenye vipimo, vile vile hata kwenye upimaji wa hivi vyumba wakati timu zinakwenda, pia wanapaswa kutilia mkazo. Ni ngumu sana kwenye issue ya COVID kuwe separate. Lazima serikali ya nchi husika itakuwa makini, itataka kusimamia.
Yeah.
Lakini sasa inabidi kuwe kuna muunganiko wa maofisa wa CAF na maofisa wa afya wa taifa husika ili kuondoa sasa hiyo sintofahamu ya unakuja kumletea mtu majibu masaa 2 kabla ya mchezo. Si tu Tanzania, kote Afrika imekuwa ndo tabia ambayo imekuwa ikizunguka na imekuwa ikiendelea. Na ni changamoto ambayo nakumbuka mwalimu Sven Vandenbroeck wakati anaondoka hapa aliwahi kusema kwa soka la Afrika anavyoona changamoto ya COVID itachangia kwenye matokeo ya michezo mingi.
Itachangia kweli kwamba kuna baadhi ya nchi zinaweza zikanufaika.
Kuna baadhi ya mechi utakosa wachezaji wako muhimu.
Utakosa mchezo kabisa.
Ndio hivyo, mtu mtu anaangalia anachagua. Kwani mifano si ile kilichotokea Nigeria kwenye kwa ile ya Yanga na Rivers.
Yanga,
Unakumbuka ile watu mtu anachagua kabisa, unaona kabisa yeye kachagua wale wachezaji muhimu.
Na huyo anauliza Fani nani?
Piga COVID huyu, piga COVID huyu, yule mfupi mfupi anaitwa nani yule, piga COVID yule, piga. Unaona hiyo? Kwa hiyo kuna hali ya kukomoana, na wakati mwingine unapata maswali, kwa nini Afrika?
Kwa nini Afrika?
Kwa nini Afrika? Kwa sababu kama ni COVID imesumbua dunia. Hatujawahi kukutana na matukio ya namna hii ama vitu ambavyo pengine vya kuumizana katika mabara mengine.
Wakati unamalizia hapo Njenge, bado pia kuna funzo lakini la kujifunza ili kuepuka wakati mwingine kukutana na adhabu zaidi inayoweza kujitokeza, kwa sababu kama umepewa onyo kwa sababu ya kujirudia rudia kwa aina ya matukio kwenye nchi yako husika, basi mwisho wa siku maana yake tutaanza kumulikwa kuanzia leo hii tunavyozungumza, baada ya adhabu kutoka na taarifa ya onyo kutolewa. Maana yake kuna umakini wa ziada unahitajika, si tu inawezekana kwa waliopewa adhabu, hata kwa klabu zetu shiriki kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu bado tunao wawakilishi wengine watatu ambao nao katika mipango yao ya kuenda mbele inawezekana zipo zile ambazo zinaweza zikawa ni za kimkakati, lakini zihakikishe kwamba zinakuwa ndani ya matakwa ya kile ambacho CAF wanajaribu kukitaka.